Mambo vipi, Sugar Blessed Tila aka Mbarikiwa. Hapa tupo kwenye uzinduzi wa ngoma ya kwanza ya Yammy akiwa independent artist baada ya kutoka kwenye lebo yake African Princess. Hapa nimekutana na RJ the DJ na yeye amefika hapa kwa ajili ya kumsupport Yammy. Mambo vipi?
Mambo alhamdulillah, fresh kabisa.
Uko poa? Okay. Kuna watu wengi Yammy angeweza kuwaalika, lakini amekualika wewe kuja hapa kusikiliza ngoma yake, lakini pia umetoa comment yake. Nataka nijue umeona kitu gani kutoka kwake mpaka ukaona okay, siwezi kukosa usiku huu, lazima niende kwa Yammy.
Yammy ni familia yangu na ndio maana mimi nimeacha kitanda, nimeacha mipango mingine, nimeingiza mipango yangu kwa usiku wa Yammy. Kwa hiyo nimekuja hapa kushuhudia ngoma yake ambayo ameitoa baada ya kuwa independent, na ngoma ni nzuri. Kwa hiyo tusubirie tu mtaani watapokea vipi.
Okay. Watoto wa kike wamekuwa na malalamiko mengi sana, hasa inapokuja support kutoka kwa watu wa kiume, DJs, producers, hata wasanii wenzao wanapoomba kolabo, wanalalamika sana, wanaomba rushwa ya ngono. Hili liko vipi?
Hilo bwana, hilo nasikia tuzungumzie kiupana zaidi.
Okay.
Kwa mwanamke ambaye hana mtaji, kwa mwanamke ambaye anapitia vitu vingi, challenges za maisha na nini, mara nyingi huwa wanapata tabu sana. Wanapata tabu maofisini, wanapata tabu kwenye mziki, wanapata tabu mtaani. Kwa labda ni wanaume sisi tubadilike, na sijui kama tutabadilika wote kwa pamoja au watabadilika mmoja mmoja, lakini wanaume ndio sababu kubwa ya kufanya wadada, wamama wadhalilike kila wanapotafuta riziki. Kwa hiyo ni sijui tufanyaje, lakini mimi siungi mkono swala la kuomba rushwa ya ngono, mimi siungi mkono, sio sawa. Lakini kwa ujumla ni challenge ambayo kubwa sana wanapitia wanawake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hayo.
Nilikuwa nataka tuongelee kuhusiana na tour yako. Mwezi wa 3 ulikuwa una post tour yako. Iliendaje? Experience imekuwaje kuwa DJ mkubwa ambaye anaweza kazunguka mikoa, wewe unaenda mpaka nchi za nje unafanya show yako. It's not easy. Hem, tupe experience kidogo.
Experience ni mipango. Ukipanga kitu na ukisema unafanya, inatakiwa ufanye. Alafu pia usitafute miruzi mingi. Yani ukiwa na plani zako, hata wewe nikushauri, wewe fanya plani zako, usiombe ushauri, kwa sababu wewe ndio una vision, wewe ndio unaona. Kwa hiyo ukienda kuomba ushauri lazima wakutoe kwenye reli. Kwa hiyo mimi ni plan ambazo niko nazo, ndio maana unashangaa naenda Marekani, Uingereza, nakuja nafanya Tanzania tour, nafanya nini, na sasa hivi nagombea ubunge na mimi sijamuuliza mtu yote ushauri.
Unagombea ubunge?
Exactly.
Wapi?
Utaona tu mambo yakienda vizuri, tutasema tunagombea wapi, mtaanza kupiga kura inshallah.
Hiyo ni exclusive umetupa.
Exactly.
Hongera sana.
Asante sana.
Unawaambia lipi wajumbe? Umesema bado hujasema ni wapi utagombea, lakini waambie neno wajumbe wa hilo eneo, maana si unajua wajumbe.
Actually nilishasema ni katika majimbo mapya ya Temeke haya mawili.
Okay.
Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi natakiwa tusubirie kwanza michakato ya chama chetu pendwa kiendelee na michakato yake, alafu tutatoa neno rasmi.
Okay. Mwisho kabisa RJ, wewe ni kaka na rafiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Mimi nataka kujua tu kitu kimoja. Ametangaza kuwa ameoa, japokuwa caption yake imekuwa ina mambo mengi kwa sababu amesema aliwahi kuwa kwenye ndoa, lakini wengine wanasema yupo kwenye ndoa sasa hivi. Tupate neno kutoka kwa kaka yake.
Mimi nadhani tumsubiri aandike tena, kwa sababu si wenyewe kwa kweli hatujaelewa alichokiandika. Huku anaandika alikuwa kwenye ndoa, mwenzie anasema wameshaoana, mwenzie kaandika Mrs Diamond. Kwa kweli sisi ni kama mashabiki. Yaani mimi mwenyewe pia niko kwa upande wa mashabiki.
Kwa hiyo ulikuwa hujui
Bado sijui mpaka sasa hivi.
kweli?
Tusubirie post inayofuata. Kama ataandika yuko na mke wake, kama ataandika amemwacha.
Lakini unampa ushauri gani? Wewe upo kwenye ndoa na hatujawahi kusikia Romy Jons labda amepata talaka au ana mambo mambo. Yaani hatujawahi kusikia skendo kuhusiana na maisha yako hasa ya mahusiano. Lakini tunasikia hiyo sana kwa kakako. Unampa ushauri gani?
Ushauri upande wa ndoa, ushauri upande wa mapenzi.
Tuanze na wandoa kwa sababu ndo jambo ambalo liko sasa hivi hot.
Kwa ushauri upande wa ndoa, kama watakuwa wameoana kweli, wanatakiwa wasikilizane. Cha kwanza, cha pili wanatakiwa wazungumze. Wanasema communication. Ukisikia communication is the key. Kuzungumza kwa wapenzi ni ngumu sana. Kwa sababu kwenye kuzungumza mnaweza mkapishana, mkaachana. Kwa Kwa hiyo kwenye kuzungumza mnajenga, mnabomoa. Lakini mara nyingi ujengaji ni mkubwa kama mmoja atakubali kuwa chini. Kwenye kuzungumza mtu atakuuliza kwamba jana umerudi saa 9 usiku, ulikuwa wapi? Kwa lazima mzungumze, umwambie saa 9 usiku nilienda kwenye party ya Yami, nikapitia sijui wapi, nikafanya nini. Lakini ukijifanya kwamba katika mazungumzo wewe ujifanye ni mwanaume sasa kwamba saa 9 usiku unaniuliza mimi kivipi? Mazungumzo yatakuwa na ukakasi. Kwa hiyo kwenye mahusiano kuzungumza ni lazima. Yaani lazima mzungumze hata kwa wiki mara moja. Kwa hiyo kwenye ndoa wazungumze, kwenye mahusiano ya kimapenzi siwezi kumshauri, mapenzi siwezi kumshauri mtu.
Okay. Lakini mashemeji, mmempokea Zuhura kama mkwe wenu?
Zuhura tupo naye muda mrefu. Yaani hata kama sio shemeji.
Kumpokea rasmi sasa kama huyu ndo mke wa Nasibu.
Utake usitake, mtu akiletwa nyumbani unachukua tu, unapokea tu. Yaani huwezi kusema mimi simtaki. Diamond kishampenda, au utaki nini sasa? Yeah.
Thank you for your time.
A water.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.